Tuko na atmosphere vizuri huku tukikuja kusomea huku kuliko nyumbani, lakini tuko na challenge kidogo. Library ni ndogo, hatutoshe vizuri na viti ni chache, tables. Wengine tunakaa nje, tunakuja in shift, tukienda home, wengine ndo wanakuja wakiingia, wengine wanakaa nje kwa jua, wengine wananyeshewa.
Iko na nafasi ndogo. Kama mimi saa hii sijasoma from asubuhi kwa sababu kuna nafasi ndogo na pia viti ni chache na space ni kidogo.
Tuko na space kubwa, compound ni kubwa where we can have another extension, library can be extended. Library ni kubwa zaidi, na ikiwa hivyo we will be able to accommodate all the users that are coming, because most of the students are not coming because they know that the library has already by saa 4 hii library inakuanga full.
Ni
Hii watoto wangu hapa tuko nao hapa, ningeomba serikali ya county na serikali ya na hii na mambo ya ofisi ya gavana wetu, hata ifike MP yetu, itusaidie na kuongeza au kuexpand hizi library, sababu watoto ni wengi tuko nao. Hao watoto saa ingine wanasoma na shift, wengine wanasomea hapa nje, na kama mimi kama mkubwa hii library niko na uchungu kuona mtoto akisomea nje na saa ingine kuna mvua au kuna jua kali. Tena ni uchungu wangu kuona kila kitu tume facilities ziko, lakini hakuna watu wanatumia sababu ya space, kukosa space na sababu ya hakuna furniture ya kutosha. Kwa hivyo hii library tukiongezewa, tupatiwe na iongezwe mpaka furniture, viti na meza, hii ingine mambo ya vitabu na hii mambo ingine ya internet, hizo ziko sawa sawa. Wale watoto wamefunga shule watuletee hapa library, sababu hapa wata benefit na mambo mingi ya masomo,